Walipomtafuta walimkuta wapi? Hekaluni. Nimekwambia hawakumkuta kwenye vibanda vya nini? Vya movie, vya tamthilia. Hawakumkuta kiwanjani anacheza mpira. Hawakumkuta na zurura kama shetani. Shetani uko wapi? Shetani umetoka wapi? Nimetoka kuzunguka zunguka huku na huko. Kwa hiyo ukuta kijana mwenzako anakuambia nimetoka kuzunguka huko, hana maelezo rasmi, ni mtoto wa shetani. Ni kaka yake mapepo. Kaka yake mapepo. Watoto wa shetani, Biblia inasema wana wa ibilisi ni dhahiri. Kwa tabia ya shetani, na wanajulikana kwa manifestation zao. Na manifestation ya shetani ni kuzurura. Nimekwambia alikuwa anajua hadi mtaa alikokuwa anaishi Ayubu. Na muda huo anaenda mbinguni alikuwa alipishana na Ayubu. Fikiria. Yaani jamaa anajua, yani sio kama shetani. Hakikisha na kwa mtu. Naelewa? Watu watakaofika mbali ni watu ambao wameweka focus, wana maono, wamejua kusudi la kuumbwa kwao. Yesu alijua kusudi la kuumbwa kwake. Bahati mbaya ni kwamba sisi mpaka tuje tufundishwe nini maana ya kusudi, ndo tunaanza sasa kufahamu hivi kumbe kuna kusudi la kuumbwa. Unakuta mtu ndo mandevu yamesha umvi, ndo anaanza kujifunza nini maana ya kusudi, alishachelewa. Lakini Yesu tangu Yesu anazaliwa, jina tu la kwake, jina tu la kwake, Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21, ataitwa Yesu, ataokoa wanadamu na dhambi zao. Maana yake ni nini? Yesu hata jina alilolipewa lilikuwa lina reflect uhalisia wa kusudi lake. Ila nyie sasa cha usiku Masumbuko, Msafiri, Majaliwa, shida, ha? Sikudhani. So mama yake alipewa ujauzito huko na kijana akamwacha. Sasa mama yake hakuwa anadhani kwamba kijana hata siku moja kwamba atakuja kumsaliti, akamwacha. Kwa akaachwa na mimba. Siku anazaa akamuita mtoto Sikudhani. Bwana asifiwe sana. You must discover your purpose, your potential, nguvu zako, nguvu yako iko wapi? Wewe unaona kabisa mimi ni mwanasayansi. That's your power. Wekeza kwenye masomo ya sayansi. Nakwambia hii story unasoma wakina Zinjanthropus na huko unafeli. Hadi civics, somo la uraia unafeli. Maanake hufai kuwa raia wa Tanzania. Hii ni hatari. Geography huwezi, hadi milima, yani huwezi kuelezea wanahitaji zile slope. Uelewi. Bwana asifiwe sana. Sema kusudi la kuumbwa kwangu. Unasema mimi ni mwanasheria. Unapaswa kuanza ni kweli bado hujavaa zile nguo majoho yale, si ndio? Whether a lawyer, wakili au mwanasheria au hakimu, bado hujavaa yale makoti ya kidaktari, ila ndani kuna picha nakwambia wewe ni mwanasheria. Maana yake ni nini? Unapaswa kuanza kuvaa uhusika leo. Huwezi kuwa mwanasheria kama hauna nidhamu. Unachelewa darasani alafu unasema mimi ni mwanasheria. No, unaaboti hiyo kitu, hilo kusudi. Kama wewe ni mwanasheria, tutaona nidhamu yako kweli. Unawahi darasani, ukipewa kazi ufanye exercise, homework, unaifanya vizuri ili usimkosee mwalimu. So, siku ukija kusimama kwenye sheria na wahukumu wengine, unakuwa unajua ndani kabisa, ndani yangu nina haki ya kuwahukumu hao kwa sababu mimi ni mtu wa standard. Ila wewe ni vivu, unachelewa kuamka. Jogoo mpaka yule wa saa 12 anawika bado umelala. Kuna jogoo wa saa 9, kuna jogoo wa saa 10, Kuna jogoo wa saa 11 na wa saa 12. Huyu wa saa 12 anaamsha wale watu wenye umaskini, sio wa kifamilia, umasikini wa kuzimu, ambao hata Yesu mwenyewe hawezi kuwasaidia, kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa anaamka alfajiri na mapema, alikuwa na nidhamu. Wakina Daudi walikuwa wanaamka alfajiri na mapema, wanaotafuta uso wa Mungu. Ila wewe mpaka uangalie dirishani. Jua, ukiona jua limetoka hivi, limeanza kutoka hivi, ndio natoa shuka. Lazima uwe na nidhamu. Unataka kufikia maono yako. Yesu alilijua kusudi lake kwenye umri wa miaka 12. Ila nyie mna miaka 12 lakini huelewi. Yesu alimjua Mungu kwenye umri wa miaka 12. Wewe una miaka 12 huelewi hata kanisa liko wapi, hata mlango wa kanisa uelewi, hata milango ya Biblia.